Good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya BongoMedia1 iliyo wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante. E bana, by the way, kwa wale mashabiki wa msanii Alikiba aka King Kiba ambaye ni King of Bongo Flava. E bana, kama mnakumbuka ni wiki mbili sasa tangu msanii Alikiba achie ngoma Sohot ambayo mpaka this time inafanya poa kwenye digital platform nyingi za kuuzia muziki kama Mkito, Boomplay, Audiomack, iTunes, Deezer, Tidal na mitandao mingine kibao. Lakini pia kama mnakumbuka ngoma hii ya Sohot bana iliweka rekodi ya kuwa ngoma ya kwanza kutoka barani Afrika kuweza kununuliwa na watu zaidi ya 107,000 ndani ya masaa 24, kitu ambacho hakijawahi kuwekwa na artist yoyote kutoka barani Afrika kuweza ngoma yake kununuliwa na watu zaidi ya 107,000 ndani ya masaa 24, isipokuwa tu kitu hichi kimeweza kuhappen kwenye ngoma ya Sohot ya mtu mzima Alikiba ambaye anasema yeye ni king wa muziki huu wa Bongo Flava. Sasa kama mnakumbuka ngoma hii ya Sohot mpaka this time ninavyokuambia bado inafanya poa kwenye mtandao wa Boomplay, lakini pia top artist ambaye this time ana trending sana kwenye mtandao wa Boomplay akishika nafasi ya kwanza ni msanii Alikiba kupitia ngoma ya Dodo, lakini pia ngoma ya Sohot. Then anafuata msanii kama Zuchu, then anafuata msanii Diamondplatnumz, lakini pia anakuja msanii Harmonize Kikonde Boy all the way kutokea Mtwara nchini Tanzania. Bana, hao ndo top artist ambao wana trend sana kwenye mtandao wa Audiomack. Lakini pia kama mnakumbuka ngoma hii mpaka this time ninavyokuambia inakaribia kufikisha views milioni 2 katika mtandao wa YouTube tangu ilipoachiwa mnamo naweza nikasema tarehe 8 ya mwezi wa 6 2020. So ngoma hii ya Sohot kula YouTube inakaribia kufikisha views milioni 2 within 2 weeks. So ni kitu kikubwa ambacho naamini ngoma hii imepata mapokezi makubwa, au sio? Lakini pia speaking about media tour ambayo alifanya msanii Alikiba wiki mbili zilizopita. Alikiba alipokuwa akifanya media tour, alifanya media tour vituo mbalimbali vya radio station, TV station. Lakini pia mimi nimeona nikusogezee moja interview ambayo msanii Alikiba alifanya kupitia online TV, ambapo msanii Alikiba alifanya exclusive interview kupitia Bongo 5. Lakini pia alipokuwa akifanya exclusive interview hiyo bana, msanii Alikiba alihojiwa ataje wasanii ambao wanaamini siku za mbeleni watakuja kuwa tishio kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava, ambapo msanii Alikiba aliwataja mastaa kadha kadha akiamini kwamba hawa siku za mbeleni baada ya generation yao kuwaga imetoweka, nikimaanisha ushindani wao ule wa Diamondplatnumz, yeye na wasanii wengine ambao wanafanya poa watapokuwa kwamba wao yani kizazi chao kimetoweka, anaamini wasanii hao ndo watakuja kuwa tishio kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava, ambapo msanii Alikiba bana alimtaja msanii kama Tommyflavour. Bana alimtaja msanii Tommyflavour akisema kwamba ni moja artist ambaye anaamini siku za mbeleni atakuja kuwa ni msanii tishio sana, japokuwa watu inawezekana wasimuelee leo wala kesho, lakini anaamini kwamba kwa siku za mbeleni Tommyflavour atakuja kuwa ni msanii ambaye ni tishio sana, lakini pia ni moja artist ambaye anaamini ana kipaji kikubwa kuliko msanii yoyote kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava. Ukizingatia Tommyflavour ni mwandishi, lakini pia anakwambia Tommyflavour anapokuwa akicholea ngoma yoyote tayari anakuwa na vision moja kwa moja ya video kwamba ngoma yangu iko hivi, lakini pia video inaweza ikakaa hivi. So ni artist ambaye anaamini kwamba ana kipaji kikubwa, lakini pia ni mwandishi mzuri, lakini pia ni producer. So anaamini siku za mbeleni huenda Tommyflavour akaja kuliteka soko hili la muziki wa Bongo Flava, au sio? Yeye alichokiomba kwa mashabiki waendelee kumsikiliza Tommyflavour, kuna kitu ambacho watapata. Lakini pia msanii mwingine ambaye alimtaja na kuamini kwamba siku za mbeleni atakuja kuwa tishio, alimtaja msanii Marioo. Bana, by the way, hakuna ambaye asiyofahamu ukubwa wa Marioo, lakini pia uwezo wa Marioo kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava. Ukizungumzia moja artist Anafanya poa na anashindanishwa na wasanii wakubwa ni pamoja na msanii Marioo. Bana Marioo alitajwa na mtu mzima King Kiba akidai kwamba siku za mbeleni atakuja kuliteka soko hili la muziki wa Bongo Flava. So naamini ndo artist ambao siku za mbeleni watakuwa na uwanja wao na wenyewe wataanza kulimiliki soko hili la muziki wa Bongo Flava kama anavyolimiliki msanii Alikiba, lakini pia Diamondplatnumz na wasanii wengine wakubwa ambao wana happen kutokea kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Lakini pia siku za hivi karibuni tumemsikia msanii Marioo akilalamika kwenye mitandao ya kijamii akidai kwamba soko hili la muziki wa Bongo Flava ni soko ambalo limejaa ushirikina, watu wanalogana sana. Bana, hizo ni tuhuma ambazo msanii Marioo amezitupa kwa wasanii wenzake akisema kwamba wanamloga, au sio? I don't know hicho alichosema Marioo kina ukweli ndani yake ama vipi, lakini pia kama kina ukweli utashare nami hapa chini mawazo yako katika sehemu ya comment section. Lakini pia msanii Alikiba bana akamtaja msanii Cheed. Bana, msanii Cheed ni moja artist ambaye alikuwa amesainiwa ndani ya record label ya Kings, lakini mwisho wa siku tukaona Cheed akijiondoa akabaki kama solo artist akiwa hayupo chini ya management yoyote. So msanii Alikiba amemtaja Cheed akiamini kwamba ni msanii ambaye ana kipaji sana na anaamini katika uwezo wake. So siku za mbeleni huko atakuja kuliteka soko hili la muziki wa Bongo Flava na atasumbua sana. Lakini pia msanii Alikiba akamtaja msanii kama K2ga all the way kutokea pale pande za Ukonga jijini Dar es Salaam. Bana, hakuna ambaye asiofahamu uwezo wa msanii K2ga. Ukizungumzia moja artist ambaye amekuwa na upepo mkubwa, lakini pia moja artist ambaye anapendwa sana na mashabiki wa record label ya Kings ni pamoja na msanii K2ga kutokana na aina ya uimbaji wake, lakini pia sauti yake imefanana sana na msanii Alikiba. Na kama mnakumbuka kuna ngoma ambazo msanii K2ga alifanya way back, kuna ngoma kama Isabella, ni moja ya ngoma ambayo naamini before nilipokuwa nikisikiliza nilikuwa najua kwamba ni ngoma ya msanii Alikiba, lakini mwisho wa siku baada ya kumfahamu K2ga na kuja kuambia ile ngoma alifanya msanii K2ga. So K2ga ni moja artist ambaye of course amefanana sana uimbaji, lakini pia sauti kama mtu mzima King Kiba. Lakini pia msanii Alikiba aliendelea mbali kufunguka na kusema kwamba wapo wasanii wengine kibao ambao anaamini siku zijazo watakuja kuwa ni wasanii tishio. Lakini pia na wewe ambao unanisikiliza right now kutoka hapa BongoMedia1, huenda ukawa na vision yako au ukawa na mtazamo wako, unaweza nawe pia ukanitajia wasanii ambao unaamini siku za mbeleni watakuja kuwa tishio kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava. Share nami hapa chini katika sehemu ya comment section. I say gonga like kwenye video, lakini pia endelea kusambaza kazi zetu uwezavyo. Langu jina naitwa Christyboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, mini Facebook, Instagram, also Twitter. Lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1. Na cha muhimu usisahau kubonyeza kitufe kilichoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia gusa alama ya kengele itakayojitokeza. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutoka hapa Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time.